Kaka, yani mimi niko tayari hata kupigwa risasi hapo Tanzania kwa mambo yanaendelea. Niliwaambia jamaa juzi, nikawaambia bana, hapo kuna wenge na ujinga unafanyika wa watu wachache wa serikali ya awamu ya nne. Yani inaudhi kwa kweli. Sisi tuna akili timamu, shekhe wangu. Umeelewa Riki, eh? Tuna akili timamu, tumetembea, Mungu ametujalia, tumeona manchi mangine, tumeona mambo yanavyopelekwa. Hapo Tanzania kuna ujinga wa watu wachache ambao hawana elimu na hawajasoma vizuri, wanaendeshwa endeshwa tu. Yaani hiyo serikali ya sasa hivi sio serikali, ni serikali ya awamu ya nne. Mnatakiwa muelewe. Huyo jamaa kauliwa kwa sababu aliwabana watu vibaya makulaji yao, na kuna watu hapo walikuwa wameshachukua mikataba ya kinge ile kama ile Bagamoyo ile. Hata mimi nikija nikikamatwa pote ile ambayo, kwa sababu na miaka 47 nimeshaishi sana, nimekula chumvi sana, watoto wanne wanatosha. Umeshaona bana, nimeshapata wanawake wa aina zote duniani, inatosha pia. Kwa hata nikija siku nikishuka airport kabana, wewe Mr. Kisobo ndio ulikuwa unaongea, wanikamate waniue, sawa. Lakini tunaongea ukweli. Yani wizi wa Magufuli, kama Magufuli aliiba, yani tungemwacha akaiba hata miaka 30 ijayo aendelee kuiba hiyo nchi. Kwa sababu haingii akilini ndugu yangu wewe. Mtu ameiba eti sijui kaleta hasara mabilioni katika ACTL. Hiyo ndio mmeona? Mbona mambo hayo jamaa aliyoandika hapa hayajasemwa? Kwa sababu vitu hivyo vinafanyika vingine kama pesa za Richmond. Kuna mjomba wangu mmoja naye alipewa bilioni 5. Rajabu Maranda, kama ulikuwa mjui Riki, ni mjomba wangu ule kabisa, kakake na mamangu mimi mzazi. Na nikamwambia yule yangu, bana anko, mimi ni mwanao, lakini hapa in the future wewe watakurukia kwa sababu wewe haupo serikalini. Kwa hiyo wewe utatolewa chambo, tuanze. Nikamwambia tuanze South Africa. Akakataa, akamwambia anko, wewe jikate bana, wewe unataka kuleta zako, mimi ni kada CCM. Nikamwambia anko, hapa watakutoa chambo, wewe utarukiwa. Mimi ni mtoto wako mdogo pia, lakini nina upeo, nakwambia ukweli. Tuanze. Nilikuwa nimepewa jengo na Absa pale South Africa, Cape Town, Mr. Ricky, nifungue hoteli Formula 1 hoteli. Nikaambiwa nitoe asilimia 35 ya milioni 7 randi. Mimi nilikuwa na vigari vigari nini, sio na hela fulani nilikuwa nimepata, nikachanga zile hela nikauza magari bana, ile hela haikufika asilimia 35 ya milioni 7 randi. Nikarudi kwa mjomba wangu ndio alikuwa nayo, nikamwambia bana anko, sikiliza, mimi kule na mambo safi haya hapa, mjengo hapa, dokumenti za benki hizi hapa, njoo uingie shirika na mimi, ninakupatia mpaka permanent residence permit. Hamisha la zingine kule South Africa kwa sababu World Cup inakuja 2008. Jamaa akakataa, mshikaji wangu. Mimi ndio maana nikakasirika, nikauza ile gari yangu ya mwisho nilikuwa nayo. Nitakutumia picha hapo. Nilikuwa nayo Hilux. Nikaiuza hapo Dar es Salaam huyo, nikaondoka zangu Norway. Mambo haya ndugu hawataki kushikamana, wakafanya biashara. Sasa hapo kuna wengi wanaongewa, yani wanataka wa ruin, wazungu wanaita ku ruins legacy ya mzee Magufuli. Magufuli kafanya kazi ambayo haikutegemewa kwa muda mfupi mno. Kwa hata kama alikuwa anaiba, wangemwacha akaiba miaka 50, mimi wala nisingejali. Wizi wake ulikuwa bora sana kuliko wizi wa awamu ya 4 uliopita ule pale. Alafu hata wakabinafsisha nchi, wakafanya nchi ya watu wachache. Wanatuona sisi kama mandondocha wa kumbe sisi wajanja pia vile vile. Sema tuna skuti, tunaangalia tu. Yaani hapo kuna siku moja kitawaka watu hawatosikia kitu. Watakiwasha kweli kweli hapo Tanzania. Mimi nawaambia tuombeni tu umri mrefu. Tuombeni umri, lakini mambo yanavyokwenda watu hawajafurahia, unajua, wala sio poa. Yaani msione kama Tanzania kuna amani. Tanzania sasa hivi kuna moto unafukuta chini chini. Yaani kama watu hawajajitokeza kutaka hii haki isimame, basi unaambia Mwenyezi Mungu atapiga hapo catastrophe ya hali ya juu mno, kwa sababu kuna dhuluma kubwa imefanyika, lakini watu hawajui. Mimi ndo nakwambieni hapo itakuja bonge la mvua kama Mwenyezi Mungu hatawaleta watu kuwatoa uongozi wa Samia huyu na wakina Kikwete ambao wako nyuma yake. Huyo mama kawekwa na Kikwete, mimi nakwambieni ukweli, hata Kikwete akitokea macho yangu nitamwambia mzee Kikwete, wewe ndio umesababisha mambo yote haya, ukitaka chukua risasi ni uwe. Lakini mimi nakwambia kweli, wewe ni mzee wangu, unaweza kuwa babangu kwa sababu una miaka 70, babangu mimi ana miaka 76 yuko hai. Na amefanya kazi serikali ya Nyerere, alikuwa mhasibu mkuu wa kanda ya Magharibi, bohari kuu ya madawa, mzee wangu mimi hapa. Kama Kikwete hamjui. Umeona bana? Kwa hiyo jamaa yeye anaiendesha nchi kama nchi ya kwake yeye peke yake hiyo Tanzania, wakati Tanzania ina milioni 60. Alafu Buburiki na Dula, watu wasifikiri watu milioni 60 ni wapumbavu wote, watawafools wote. Ndio kama hivyo jamaa katokea hapa anaongea. Yaani mambo yanasikitisha mshikaji wangu. Magufuli watu wamemuua kinyemela. Na kwa order labda ya world order na wenyewe, kwa sababu alikuwa amewabana big time. Kuna watu hao kina Kikwete hao, mimi najua habari zao. Waliiba hela mpaka ikafikia kipindi fulani wanamiliki mabenki hapo Dar es Salaam. Umeelewa kaka? Ma petrol station kibao anamiliki. Ridhiwani yule pale, mavitu kibao, majengo, sio vitu gani. Alafu Msenge akawa anauza unga hapo heroin kama karanga. Mpaka misikitini tukawa hatuna imani, hatuna amani, na watu wanakuja naiba viatu.
Mimi mwenyewe nimeibiwa viatu hapo Dula Shahidi 2015, nimetoka zangu Dubai na viatu vyangu vizuri, naenda kusali msikiti wa Elicom na waachia watu waangalie, kumbe ndio hao wezi vibaka wauza wavuta unga. Umeelewa? Magufuli katoa ufisadi wa unga, katoa ufisadi wa watu wanaofanya ufisadi wa nini si mnaita huu ufisadi wa rushwa, kapunguza sana yule mzee. Hata kama watu walikuwa wanajitahidi kuibeba chini chini, lakini alifanya kazi ambayo haina mfano wake. Kikwete sasa na tupsi lake wameona hiana, kwa sababu haukangu jamaa kakaa miaka 5 kafanya vitu vyote hivi, nani kampa ujanja huu? Umeelewa kaka? Kwa hiyo wameona gere hao watu wa pwani, hao watu wa pwani sio wala hawafai kabisa kutongoza sisi, kwa sababu wana binafsi, washenzi kweli. Mimi nakwambia kweli, siongee kama ni ukabila nini, lakini watu wa pwani sio, wana ubinafsi sana. Hata marakati ya marafiki zako, kama una marafiki zako wa pwani, wewe waangalie, utakuwa unaletea michongo kupata hela, lakini wenyewe hawakupi michongo kupata hela. Watu wa pwani ndio walivyo, umeelewa? Utaonyesha connection zako sijui nini, lakini wenyewe hawakuonyeshi. Utakuwa na dili zako, unataka upate hela, wewe unaweza kuwa unawasaidia, lakini wenyewe hawakupi. Ndo walivyo jamaa, yaani wana ubinafsi binafsi wale kipwani pwani mambo tenge. Sisi wazungu wa roho, watu wa bara wote, wewe Dula mtu wa bara, umeona bana, wewe Rich sijui na wewe ni mtu wa bara au sijui wewe Mzaramu, samahani ndugu yangu. Lakini watu wa pwani mimi na wakaba big time, hawafai na hiyo nchi wanaitaka yani warudi kuiongoza wenyewe. Wewe utasikia baadaye yule membe atarudi CCM, Kikwete atataka aje apewe wizara yule nani Ridhiwani. Lakini watu wasifikirie kama ni poa, watu hapo hawajafurahi, na kuna kinaweza kikaja kikawaka kama Mwenyezi Mungu hajapitisha nani yake hapo kudra zake za kutetea haki za watu wanyonge wachache waliouliwa kama Magufuli. Magufuli watu wamemuua. Mimi naongea kinagaubaga, hata kama wakinipiga bunduki nikifa, si nimeshaishi bana. Wewe nikufa kitu gani? Nikifa leo ndio nimeshakufa. Nikifa kesho nitakufa kesho. Kwa hata hii clip ikitembea, si watu wakaichukua wakaipeleka kwa Kikwete waipeleke. Lakini tunasema kweli walioyafanya sio, na watu wote Tanzania sio wajinga na mafara, sio. Mimi mwenyewe nina hasira kwanza. Mimi ndo nakwambia ukweli. Lakini hapo kuna moto siku moja utawaka kama watu hawajui. Nakwambia ni ukweli, yaani jamaa wajibidi jirekebishe kweli. Yaani huyo mama anatumiwa kama toilet paper sasa hivi. Anaambiwa tu wewe kaa hivi. Ile safari ya kwenda Tanga ile aliambiwa nenda Tanga wewe, jifanye sio unaongea hivi, rais yuko sawa. Alafu akamwambia bana okay, njoo tangaza sasa kifo, tumeshatengeneza mazingira fresh. Wamemuua tangu tarehe 9 Magufuli ndo kafa mwezi wa 3. Hajafa tarehe 17, ni uongo mtupu. Habari zote za ndani zilikuwepo. Mimi nikawaambia watu wakaona, ah, wewe Dula unaongea sana, unajifanya unajua habari za bongo afu uko Dubai. Umeelewa kaka? Yaani hapo panaudhi sasa hivi uongozi uko sasa hivi haufai kabisa. Na kuna uwezekano mkubwa hao jamaa wakasimamisha baadhi ya migodi ya miradi ile, alafu wakarudisha mipango yao ya kuleta kutengeneza tena bandari ya Bagamoyo, kwa sababu yule jamaa alipewa hela na kulikuwa kuna makubaliano fulani na wanani wa China, akaharibu Kikwete. Kwa hiyo yani aliwekewa shinikizo la hali ya juu, hakuna kilichoweza kufanyika pale ni kumuua Magufuli. Na mimi niliwaambia watu bana, Magufuli watamuua kwa sababu kawashika watu wabaya. Niliwaambia 2 years ago, niliongea hichi sawa, nikamwambia na mzee watakuja kumuua watu jinsi anavyokwenda, kwa sababu watu wengi hawapendi hapa. Wanaokumbuka wanaweza wakakumbuka niliongea maswala mimi kabla Magufuli hajauliwa, kabla hajafika uchaguzi wa 2020. Niliwaambia Magufuli atakuja kuuliwa na Watanzania sisi wenyewe, na kauliwa kweli. Kwa ndio hivyo washikaji zangu. Huyo jamaa kaandika article nzuri sana huyo. Mjanja miongoni mwa watu wajanja wa Tanzania. Kwa hiyo hao uongozi wa sasa hivi na Kikwete wasifikirie kama ile amekuja kuongea pale, oh, watu wananiambia ati mimi sijui simpendi Magufuli siku ya kilio. Watu wanajua kweli umpendi kwa sababu Magufuli kafanya mambo mengi wewe kufanya, afu Muislamu hauna aibu. Mwenyezi Mungu atamlani jamaa, atakuja kufa vibaya sana yule mzee.